Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'du. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi yake sahih ambaye ameipokea Anas ibn Malik, idha marartum biriyadil janna farta'u. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema aliwaambia masahaba zake na akatuambia sisi umma wake kwamba mnapokuwa mnapita katika mabustani ya pepo, basi patilizeni kuchuma vile ambavyo viko ndani ya lile bustani. Basi masahaba wakashangaa, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kweli katika hii dunia kuna mabustani ya pepo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia hilaku adhikri, kwamba mabustani ya peponi ambayo yako katika dunia ni vikao kama hivi, vikao ambavyo watu wanakusanyana kukumbushana katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha. Kwa hivyo hivi ni vikao ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amevishuhudia kama vikao ambavyo ni vya bustani. Na vile vile hadithi nyingine Mtume sallam asema ma min qaumin ijtama'u yadhkuruna Allah, asema hawakusanyiki watu katika miongoni mwa umma wangu, yadhkuruna Allah, wakawa sasa wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanafundishana dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yuriduna dhalika illa wajha, na hawajakutana wala kukusanyana isipokuwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Illa nadahum munadi minas samaa, isipokuwa kuna malaika ananadi mbinguni anasema maneno haya, an qumu maghfuran lakum qad budilat sayiatikum hasanat. Basi baada kikao kama hiki, basi simameni nendeni zenu hali ya kuwa mmesamehewa madhambi yenu yote. Kwa hivyo hizi ni katika faida ambazo tunazipata katika vikao kama hivi. Ikhwat al-akarim, falunwanu darsi at-tauhid wal-aqida. Katika ile unwani ambayo ya darsa yetu nimeichagua, tutafundishana at-tauhid au kwa jina lingine aqida. Na kalami fi hadha ad-darsi sayakunu bimashiati llahi fi mihwarain. Katika mazungumzo yangu au darsa yangu yote ambayo nitaiendesha katika kikao kama hiki itakuwa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tutazungumzia muqaddimatu darsi, introduction, utangulizi katika darsa yetu. Na katika sehemu ya pili ambayo ndio itatuchukua muda, tutazungumza arkanul iman, zile nguzo za imani. Nikianza mustainan billah katika muqaddimatu dars, kwanza kabla hatujaingia katika darsa leo, ningependa tufahamu terminologies ambazo zinatumika au misamiati yanayotumika katika ilmu tauhid. Msamiati wa kwanza, ma maana tauhid, nini maana ya tauhid? Msamiati wa pili, ma maana al-aqida. Msamiati wa tatu, ma maana al-iman. Msamiati wa nne, ma maana shirk. Kwa hivyo hapa kwa darsa ya leo tutajifundisha hizi definition ya terminology nne. Tukianza na at-tauhid. Nini maana ya at-tauhid? Kwanza kabla sija define na kuelezea maana ya tauhid, hatuna shaka kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna baadhi ya vitu ambavyo tafarrada bi, amepwekeka navyo. Kuna baadhi ya utendakazi, kuna baadhi ya sifa ambazo ukizitafuta huwezi kuzipata isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani hatuna shaka katika hilo. Na hizi sifa au hizi utendakazi ambazo pengine tunazijua, tufahamu kitu kimoja.
Ni kwamba utendakazi huu haimaanishi kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo utendakazi huu ndiyo uko fixed, hakuna mwingine zaidi yao. La, utendakazi ambao utaufahamu ni ule ambao ametufunulia kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haimaanishi kwamba ndio hii peke yake. Sisi tuthibitisha yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, lakini kuna utendakazi mkubwa sana mingine ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe hakuamua kutufundisha, lakini sisi tuamini kuna utendakazi mkubwa mkubwa, na ndio maana hata tukajaribu kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haki ya kumsifu hatuwezi kumsifu anavyostahiki, kwa sababu hata katika dua ambazo Mtume sallam amesema la, ametufundisha la nuhsi thanaa alayka anta kama athnita ala nafsika, hatuwezi. Mtume asema katika dua asema, ewe Mwenyezi Mungu, hakika hata tukitaka kukusifu hatuwezi kukusifu isipokuwa vile ulivyojisifu wewe mwenyewe. Kwa hivyo sifa ya Mwenyezi Mungu ya kujitosheleza ni ajisifu yeye, lakini sisi tunamsifu kwa zile sifa ambazo tumefunuliwa, lakini ziko zingine ambazo hatuzijui. Kwa hivyo hapo hatuna shaka. Kwa hivyo sasa hizi sifa au hii utendakazi ambao Mwenyezi Mungu amepwekeka nao, hizi sasa ndiyo bima tafarrada bihi huwa tauhid. Kwa hivyo sasa kumpwekesha, ifradullahi wathanaa alayhi bima yatafarrada bihi fahuwa tauhid. Sasa tauhid ni hii, ni kule kumpwekesha, ni kule kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa zile sifa ambazo amepwekeka nazo yeye peke yake, ambayo hana mfano wake. Kwa hivyo ala sabili almithal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Rabb, ni mtendakazi, ni mwenye kuendesha dunia. Kwa hivyo hii ni katika miongoni mwa sifa ambayo amejisifu nayo yeye mwenyewe. Tunaipata katika Qur'an, kila siku tunaisoma. Mwenyezi Mungu asema alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo sifa zote za ukamilifu zinastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye anapeleka ulimwengu au anaendesha kila kitu. Kwa hivyo hii sifa ya kuendesha kila kitu katika ulimwengu, ya kila kitu kinamtegemea yeye, hii sasa, hii ndiyo tauhid. Sasa tauhid inakuja maana hii, wewe ukampwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ule utendakazi wake wote, hiyo ndio maana tauhid. Kwa hivyo ilmu tauhid maana yake sasa ni maarifatu hadhi al-ashya, sasa ni kujua haya mambo ambayo Mwenyezi Mungu amepwekeka nayo peke yake, ambayo hashirikiani na yoyote, kisha wal imanu biha, na kuyaamini, wal amalu biha, na kuyafanyia kazi. Hiyo ndio maana tauhid. Kwa hivyo hii tutakuja kuelewa zaidi tutakapoingia katika maudhui ya kuzungumzia aksamu tauhid, vile vigawanyo vya tauhid, na tutaelezea kwa sababu ni katika masala mazito ambayo tumeona katika mitandao mpaka watu wanakaa nikash, wanakaa wanajadili, je, tauhid ina vigawanyo ama haina vigawanyo? Hii tutakuja kuizungumza biidhnillah kwa ufasaha na kwa upana zaidi ili tuifahamu. Vile vile tuingie katika maana ya pili ya al-aqida. Nini maana ya aqida au aqidatul islamiyya? Ni ma yajibu an yuqina bihi almu'minu yaqinan thabitan la yukhalituhu shakku min al-iman. Aqida maana yake ni yale ambayo yanampasa Muislamu au muumini yaingie katika moyo wake na ayaamini katika moyo wake imanan thabitan, imani ambayo haina shaka ndani yake. Hii ndiyo maana tauhid. Tauhid maana yake ni kuitakidi au ni kuingiza itikadi katika moyo wako, itikadi ambayo haina shaka, yani ukaamini, ambayo imani haina shaka. Kisha imani hii iwe ni ala sabili mithal al-imanu billah, ukawa na imani ambayo haina shaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa sasa wewe unaamini, yani imani kwamba Mwenyezi Mungu yuko, wa malaika na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake, wal yaumil akhir, Na vile vile na siku ya mwisho na mengineo katika maudhui ambazo zinapatikana katika nini? Katika tauhid. Kwa hivyo ile imani ambayo unaitia katika moyo wako kisha ukaiamini, ambayo haina shaka, hiyo ndio al-aqida. Sasa ili tutofautiane sasa aqida al-islamia, aqida ya Kiislamu na aqida ya watu wengine, kwa sababu hata dini zingine pia kuna aqida. Mfano, Wakristo wana aqida, lakini si aqidatul islamia. Mfano, ukimuuliza Mkristo yuamini Mungu yuko, atakwambia Mungu yuko, lakini atakwambia kwamba Mungu watatu. Kwa hivyo hii ni aqida. Kwa sababu kwa nini aqida? Kwa sababu ameamini katika moyo wake kwamba Mungu ni watatu, Trinity. Ameamini. Lakini sasa kwa sababu sisi ni Waislamu tunasoma aqidatul islamia. Sasa je, ni kipimio gani ambacho kitatutofautisha sisi na Wakristo ama na dini zingine? Sasa akida yetu ambayo itakuwa imejengewa na Qur'ani wa Sunna, ili sasa imani yetu iwe tofauti na imani nyingine. Mfano, ala sabili mithali, mtu akikuuliza Mwenyezi Mungu wangapi, utamwambia ni mmoja. Kwa nini ni mmoja? Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, wa ilahukum ilahun wahid, Mwenyezi Mungu wenu ni mmoja, au qul huwa Allahu ahad. Kwa hivyo hii ni aqida ya Islamia ambayo nimeijenga kupitia kwa Qur'ani au kupitia kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ndiyo maana ya aqidatu alislamia. Na vile vile aqidatu alislamia ni katika maudhui pana sana, mpaka ulama wameingiza vile vile katika maudhui ambayo inazungumzia zile umurul ghaibia, yale mambo ambayo pengine hatuyaoni lakini yamethibitika katika Qur'ani, twafaa tuyaamini. Kama mfano alamul jinni wa shayatin, ulimwengu wa mashaitani, ulimwengu wa majini. Hii ni katika aqida alislamia, la hakuna Muislamu isipokuwa aamini kwamba majini wako, mashaitani wako. Lakini je, ukimuuliza mtu ushawahi kuona shetani? Atakwambia sijaona, lakini naamini. Kwa nini unaamini? Kwa sababu ni imani ambayo nimeijengea kupitia kwa Qur'ani au kupitia kwa nini? Kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii inshallah biidhnillah tukipata wakati tutakuja kuizungumzia kwa upana alamul jinn, ulimwengu wa majini, kwa sababu sasa hii ndio kumetrend. Kuna baadhi ya mashehe wamejitokeza kwa kifua mbele kuzungumzia masala ya majini, lakini sisi tutazungumzia jini kulingana na Qur'ani na kulingana na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vile vile ilmu al-aqida inapanuka zaidi baada kwamba aqida yako ya Kiislamu imetulia, yani hauna shaka, unaenda kuna research sasa za aqida zinakuja katika zile maudhui ambazo zinapatikana katika aqida, kama mfano zile diyanatu samawiya, kuna zile dini za ambazo Mwenyezi Mungu alizishukisha kisha unazisoma, au adiyanu ghairu samawiya, zile dini ambazo haziko si, ni watu wamezicreate. Kuna zile firaqun dhala, kuna makundi ambayo yamepotea, kina Mu'tazila, zote hizi zinaingia katika ilmu al-aqida. Kwa hivyo ilmu al-aqida sasa tukitofautisha bana ilmu al-aqida wa tauhid, tunaona kwamba al-aqida a'ammu, ni pana zaidi min at-tauhid, kwa sababu tauhid inazungumzia yale ma tafarrada bihi Allah subhanahu wa ta'ala, ni yale ambayo sifa na utendakazi ambao amesifika nao au amepwekeka nao Mwenyezi Mungu subhanahu. Lakini tunapozungumzia aqida, hasa mlango unakuwa mpana ambao tauhidi iko ndani na kuna maudhui zingine ambazo zinazalika kupita ndani ilmu tauhid. Vile vile ya tatu ni al-iman. Nini maana iman? Iman sasa ni i'tiqadu al-aqida as-sahiha, ni kule sasa baada kwamba ushaifahamu ile aqida sahiha ngani, baada kwamba ushasoma aqida Mwenyezi Mungu ni mmoja, sasa imani inakuja hapa. Imanun vipi? Al-imanu sasa ni ile kuitakidi katika miongoni mwa ile itikadi ambayo ziko sawa. Kisha kuna mambo matatu bilqalbi. Kwanza imani hiyo lazima kwanza iwe imekita katika moyo wako kwamba unaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kisha wa iqraru billisani, kisha na ukakiri kwa mdomo wako kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Kisha wal amalu biljawari, kisha ukafanyia kazi. Vipi utafanyia kazi? Ala sabili mithal, misema Mwenyezi Mungu ni mmoja, iko katika moyo wangu. Yani kwanza Mwenyezi Mungu ni mmoja katika moyo wangu, sina shaka. Pili, nimetamka na nakubali kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Vipi nitafanyia kazi? Unamwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ina maana wewe ukasema Mwenyezi Mungu ni mmoja, moyo wako ukasema Mwenyezi Mungu ni mmoja, lakini unaabudu miungu miwili. Hii si imani. Kwa hivyo iman mpaka ikamilike lazima kuwe vitu vitatu. Hii tutakuja kuizungumza tunapokuwa tumeingia katika sehemu yake, tunapita tu. Kwa hivyo iman mpaka iwe iman lazima ikusanye vitu vitatu. Kwanza iwe ni qalb, imetulizana katika ile imani ambayo imani hiyo imejengewa katika Qur'ani na Sunna. Namba 2, iqraru billisani, kwamba utakiri na nini na mdomo wako. Kisha ya tatu ni alamalu biljawari, kisha ufanyie kazi yale ambayo yako katika nini, katika moyo wako. Ya mwisho ni ashirku. Nini maana shirki? Shirki kwa definition rahisi ni dhiddu at-tauhid, ni kinyume, ni opposite of at-tauhid. Kwa hivyo tauhid ni kule kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika yale ambayo amepekeka nayo, kinyume chake ni shirki. Au kwa maana nyingine musawatu ghairullah billah, ni kule kumsawazisha Mwenyezi Mungu na asiyekuwa Mwenyezi Mungu katika ule utendakazi wake. Kwa mfano, sitosema Mwenyezi Mungu ni mmoja, kisha ukamsawazisha mwanadamu na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sasa ukasema kwamba pengine basi bila mfano tuseme wa Kristo unamuita Yesu ni Mungu. Kwa hivyo uungu, sifa ya uungu ni sifa ambayo kulingana na akida ya Kiislamu amesifika nayo Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa wewe shirki inakuwaje? Musawatu ghairullah billah. Sasa unamsawazisha yule Yesu akawa nani? Mungu. Hii ni shirki, kwa sababu yule ni mwanadamu, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Au ittikhadu sharik bima yatafarrada bi, au ukafanya ushirika sifa ambazo ni za Mwenyezi Mungu peke yake ukazifanyia ushirika, yani ukampa mtu mwingine na sifa zile za Mwenyezi Mungu ukamfanya Mwenyezi Mungu nani? Ni asharik. Hii ndiyo maana ya ashirk. Kwa hivyo leo tasimama hapa katika kujifundisha yale terminologies tatu ambazo ndiyo the main terminologies ambazo zinatumika katika ilmu tauhid. Ya kwanza tumesema ni at-tauhid, nini maana ya tauhid? Ya pili nini maana ya aqidatu al-islamiyya? Na ya tatu nini maana ya iman? Na ya nne nini maana ya ashirk? Basi kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.